JOH Makini naye ameweza kuungana na wasanii na watu maarufu wote waliojitokeza kuzungumza na kutoa pole juu ya kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 kwenye uchaguzi mkuu wa rais, madiwani na wabunge, ambako kulitokea na maandamano ya vijana yaliyosababisha watu wengi kupoteza maisha, ambako JOH Makini ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram, ameposti hapa bendera ya Tanzania na kuandika kwamba pole yetu sote wa Tanzania, lakini zaidi kwa ndugu jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao. Pole yetu sote wa Tanzania, lakini zaidi kwa ndugu jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu. Pray for Tanzania. Akuweka emoji ya broken heart, lakini pia na bendera ya Tanzania. Kila mmoja hapa amezungumza lake. Watu wanasema acheni unafiki, acheni unafiki, endeleeni kuwa bize. Huyu anasema si kila mtu ana upande wake toka mwanzo, mbona mmeanza kushoboka na upande wetu? Huyu anasema hatutaki pole zenu. Anasema nyie toeni hongera, hatutaki unafiki wenu, bora mkae kimya wazee, maumivu tulionayo moyoni mwetu ni makubwa mno. Bakini na maisha yenu mazuri, tubaki na maumivu yetu sisi kama Watanzania wa hali ya chini. Mwanzo ulikuwa wapi? Unafiki tu. Kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na hichi ambacho kakiandika JOH Makini. Watu ni wanasema ni unafiki, kwamba walikuwa wapi toka mwanzo, mbona hawakuzungumza? So ndo hivyo.